Bismillah rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanasema kwamba Mungu ni nuru. Ishkalia yetu ya leo ni kwamba halillahu nuru, je, Mwenyezi Mungu ni nuru au hapana? Tunataka tujue ni ipi sahihi. Hili swali limejengeka kutokana na hii aya ambayo inapatikana katika Suratu Nur aya 35. Allahu nuru samawati wal ard. Katika translation za Kiswahili wanasema kwamba wale wafasiri wa mutarjimin wa Kiswahili wanasema kwamba Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi. Je, ni kweli au hapana? Ukweli ni kwamba Mungu sio nuru. Inaweza kaa ni gharib, inaweza kaa ni jambo la kushangaza, lakini ndio ukweli. Mungu sio nuru na wala haifikiriki Mungu kuwa nuru. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ambayo nayokuambia sasa. Twende pamoja. Neno nur na Mwenyezi Mungu ni vitu viwili tofauti. Kwa nini? Kwa sababu nur ni khalqun, ni kiumbe. Ama Allah ni khaliqun, ni muumba wa hiyo nuru. Kwa hiyo haviwezi vikafanana, khalqun na khaliqun, kiumbe na muumba haviwezi kufanana. Kwa hiyo nuru ni kiumbe na Mwenyezi Mungu ndiye ameiumba hiyo nuru. Kwa hiyo Allahu nuru samawati wal ardh, hatuwezi kusema Mungu ni nuru, haiwezekani. Tukabeba yani nahmilu nur ala Allah, haiwezekani. Tukasema Mungu ni nuru, haiwezekani. Tutasema Allahu nurun, kwa maana Allahu munawwirun, munawwirun nur, munawwiru kulli nurin. Mungu ni munawwir, Mungu sio nurun. La sivyo itakuwa tutapatikana mahadhuru ya kiitikadi ambayo sio sahihi. Hivyo ndiyo maana tukapata aya katika Surat Nahl inasema fala tadribu lillahi al-amthal, Mungu hana vitu ambavyo anafanana navyo. Mungu hawezi kufanana na nuru. Kwa hiyo Allahu nuru samawati wal ardh, mathalu nurihi kamishkatin. Hivyo imesemwa mishkat, mishkat kwamba ni Asaida Fatima salamullahi alaiha. Ndio maana kwa sababu yeye ni nurun, yeye ni nuru. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya akasema hivi, qad ja'akum minallahi nurun. Nuru hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi katika Qur'ani hii na katika pia mafunzo matakatifu ya Alimamu Sajjad alayhi salam katika utenzi wake maarufu anasema hivi, nahnu anwaru allati min qabli kauni alkhalqi kunna nahnu minna almustafa almukhtar walmahdi minna sawfa yaslahu sa'iran man tawalla alyawma anna. Akasema anwaru allati min qabli kauni alkhalqi kunna, sisi ni nuru ambao tulikuwa tupo kabla hata ya kuumbwa kitu chochote. Kwa wao walikuwa ni anwar. Haya ni katika maneno matakatifu ya kwao. Kwa hiyo nur na anwar ni Muhammad wa ali Muhammad. Kwa tuna anuru al-Fatimi, tuna anuru al-Muhammadi na tuna nuru al-Alawi. Hizi ni nuru ambazo muunganishaji wao ni huyu al-Mishkati. Ni huyu al-Mishkati aliyetajwa katika aya Allahu nuru samawati wal ardh mathalu nurihi kamishkati, ambayo katika tatbiq za Ahlul Bait alayhi salam wamesema mishkati ni Fatima, ambayo Fatima ndiyo majma baina ya hizi nuru, an-nuru al-Muhammadi na an-nuru al-Alawi, katikati ni hii Fatima salamullahi alaiha. Hivyo tumeshapata kwamba endapo wakatuambia watu fulani na fulani kwamba Allahu nuru samawati wal ardh, Mungu ni nuru, ni makosa. Mungu sio nuru, bali Mungu ni munawwirun. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.